Asante sana. Mimi ni Jamal Hashim naikuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na kwa hivi sasa tunajiunga na mwenzetu Ramadhani Mvungi akiwa katika chuo cha Afrika cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela jijini Arusha. Kuna mambo mazuri ambayo ametuandalia asubuhi hii, na hasa atazungumzia kuhusiana na kufanya tathmini ya tangu chuo hicho kufunguliwa na mpaka hivi sasa hali ikoje ya wanafunzi ambao wameendelea na masomo yao katika chuo hiko katika kukabiliana na janga hili la ugonjwa wa virusi vya COVID-19, ingawa tumeambiwa kwamba ugonjwa huu umepungua kwa kiasi kikubwa na tuendelee kuchukua tahadhari. Na je, wanafunzi wameendelea kuchukua tahadhari? Ramadhani Mvungi akiwa Arusha atatufahamisha asubuhi hii katika hicho chuo cha Nelson Mandela. Ramadhani Mvungi, habari za asubuhi?
Jamal Hashim, asante sana na tumewapata vizuri sana kutoka studio zetu za jijini Dar es Salaam.
Ndiyo. Naam.
Asante kwa kutupa fursa hii ya kuungana nasi. Niko hapa katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela Tengeru, nje kidogo ya jiji la Arusha. Habari za Dar es Salaam?
Sawa, karibu sana na sisi tuko vizuri kidogo hakuna ubaridi sana. Najua Arusha ndo msimu wenyewe huu wa baridi na mambo yenyewe ndo hivyo.
Ya, kabisa Jamal, kabisa kabisa, kuna baridi na hata hapa nje tulipo nadhani mnaweza kuona mazingira tulionayo hapa, kuna kama ukungu kabisa hivi. Kwa hiyo ndio hali ya Arusha na sisi tumeshazoea, lakini tunashukuru sana kama ambavyo umetudokeza, umewadokeza watazamaji wetu leo watapata kufahamu mengi kuhusiana na uwepo wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela.
Sawa sawa.
Hii ni taasisi ambayo imeasisiwa na aliyekuwa rais wa taifa la Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela, Mzee Madiba. Na hizi taasisi ziko nyingi, baadhi katika nchi, baadhi za nchi za bara la Afrika. Lakini hapa asubuhi ya leo niko naye hapa Profesa Anthony Mshandete ambaye ni naibu makamu mkuu wa chuo cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela, lakini yeye yuko zaidi katika upande wa masuala ya ubunifu na utafiti. Profesa Mshandete, karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Naam, tuna matumaini makubwa kwamba Watanzania watapata kufahamu mengi kuhusiana na uwepo wa taasisi hii, lakini vile vile nafasi yenu katika swala zima la kupambana na COVID-19, janga hili ambalo limeikumba dunia, lakini na nyie pia mnashiriki vipi katika kuwakinga wanafunzi wenu wanaoingia hapa wasiweze kupata haya matatizo. Kwa hiyo karibu sana kwa mara nyingine nakukaribisha.
Nashukuru sana mtangazaji.
Naam, tuanzie hapa. Mimi nimedokeza tu kwa uchache, lakini tuanze Profesa. Chimbuko hasa la Nelson Mandela lilikuwa ni nini kwa ufupi kabisa?
Kwa ufupi kabisa, ni chimbuko ambayo ilitokana na wazo la rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini, Nelson Mandela. Ndio maana tunatumia jina la Nelson Mandela. Yeye aliona kwa nini katika kontinenti la Afrika tuendelee japo tuna mali asili nyingi ambazo tunazo, na akaomba ufanyike utafiti, na utafiti ulipofanyika ikagundulika kwamba sisi matumizi ya sayansi na teknolojia katika kontinenti yetu ni yako kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo akatoa wazo kwamba tuanzishe vyuo vikuu ambavyo vitajikita kwenye kuzalisha wataalamu ambao watakuwa wamejikita kwenye mambo ya teknolojia, mambo ya uhandisi, mambo ya sayansi tumizi na aina mbalimbali za sayansi, ili tuweze kutumia hizo mali asili ambazo tunazo katika kontinenti letu la Afrika kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhima ya uanzishaji wa hizi taasisi, na tunaambiwa hizi taasisi zimetapakaa katika baadhi ya nchi barani Afrika. Ni nchi zipi hizi?
Moja iko kwenye nchi ya Burkina Faso, nyingine iko kwenye nchi ya Nigeria, na nyingine iko hapa kwetu hapa Tanzania, Arusha hapa tulipo, lakini kuna nyingine inategemewa kujengwa kule Zimbabwe. Kwa mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo tuseme ziko tatu ambazo zipo zinazofanya kazi, lakini kuna moja inategemewa kujengwa kwenye nchi ile ya Zimbabwe.
Aha. Na Profesa, tunaambiwa mwanafunzi hapa sio tu ili mradi mwanafunzi kuanzia katika ngazi ya certificate ama cheti na diploma, hapa nyie hampokei. Nyie tunaambiwa kwamba wanaanza kupokelewa wanafunzi kutoka katika madaraja ya juu kabisa.
Sisi wanafunzi wetu hapo wako aina mbili.
Ni wale ambao wanachukua shahada ya pili na wanaochukua shahada ya tatu. Na sisi hapa sisi tunashughulikia wanafunzi wote wa Afrika Mashariki. Tunao wanafunzi kutoka Sudani, wa Kenya, wa Uganda, wenyeji sisi Tanzania, Rwanda na Burundi. Tunao vile vile wanaotoka Zambia, Komoro, Malawi na wachache wanaotoka DRC, wachache wanatoka nchi za Afrika Magharibi, lakini vile vile tuna wanafunzi kutoka Ethiopia.
Sawa. Profesa, tunashukuru sana kwa utangulizi huo, lakini hebu tuambie, hivi karibuni bunge lilivunjwa, lakini vile vile bajeti ya serikali ikiwa imesomwa, mnyie kama wanataaluma katika eneo hilo la bajeti, kabla hatujaanza mjadala wetu rasmi, mna utazamaje?
Tunasema ni bajeti ambayo itakidhi matarajio ya Watanzania na ni bajeti ambayo imeandaliwa kwa umakini mkubwa. Kwa tuna matumaini kwamba ni bajeti ambayo itawaletea maendeleo wa Tanzania. Ndio mtazamo sisi kama tunavyoiona.
Sawa, tunashukuru sana. Kama nilivyokudokeza mtazamaji wa Morning Trumpet asubuhi ya leo, niko hapa katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela Tengeru, nje kidogo ya jiji la Arusha, na niko naye hapa Profesa Anthony Mshandete. Tunajadiliana kuhusiana na masuala ya corona, lakini vile vile wao kama taasisi ya kisayansi nafasi yao ni ipi hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba nchi Afrika na wakazi wa Afrika na Watanzania kwa ujumla tunaendelea kwa salama. Nafasi ya Nelson Mandela, taasisi hii ya sayansi na teknolojia, wakati huu wa corona imekuwa ni nini hasa, Profesa?
Nafasi yetu naweza nikasema kuna mambo ya muda mfupi na mambo ya muda mrefu. Kwa upande wa mambo ya muda mfupi, sisi hapa tunatengeneza vitakasa mikono, inaitwa sanitizer, tunatengeneza wenyewe, na tumebuni barakoa tunatengeneza wenyewe, na vile vile tunatoa elimu kwa wafanyakazi wetu wote mahali hapa na wanafunzi wetu wote tunatoa elimu, lakini vile vile tuna vitakasa mikono kama mlivyoviona vile pale, sabuni na maji kwenye lango ukiingia kwenye, kwanza unapimwa joto, alafu unanao maji tiririka na sabuni ambayo ile haushiki kwa mkono ile.
Kwenye lango ukiingia tu ndani ya taasisi. Ndiyo kabisa.
Yaani ile unabonyeza ni kwa mguu tu, sabuni inatoka, unabonyeza maji yanatoka, unanao unaendelea.
Aha.
Na tumeweka hapa kwenye lango kuu vile vile na kwenye mabweni na sehemu nyingine ambayo watu wanapita pita, kwa mfano kama kule cafeteria, kwenye maabara, kwenye maktaba. Na vile vile tumefunga malango madogo madogo yote, tumebakiza lango kuu moja tu ya ili kuweza kudhibiti yani watu kuingia na kutoka bila utaratibu.
Aha. Sina shaka kwamba uwepo wa wanafunzi katika taasisi hii kutoka katika ngazi za elimu ambazo za kitaaluma ambazo umezidokeza, wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika na hata nje ya Afrika. Wakati ambapo vyuo vilifunguliwa, kwa sasa tunazungumza kwamba baadhi ya nchi bado zimefunga maanga yake ama mipaka yake. Kwa hali ikoje kwa sasa katika wanafunzi kuwasili hapa chuoni, na ni hatua gani ambazo mnazishiriki katika kuhakikisha kwamba chuo, wanafunzi na watu wanaozunguka hapo wanakuwa salama?
Sisi wanafunzi ambao kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanatoka nchi nje ya Tanzania waliomba kubaki. Waliomba kubaki kwa sababu nchi zao zilikuwa zimefunga mipaka kabla sisi tulikuwa tujafunga. Kwa hiyo wenyewe waliendelea kubaki, lakini wale ambao nchi zao bado zimefunga mipaka wao wanaendelea kubaki kwenye nchi zao, lakini tumekuwa na utaratibu wa kuweza kuwahudumia kwa njia ya mtandao, na tunaendelea nao kwa namna hiyo. Na wale ambao walioko ndani ya Tanzania vyuo vimefunguliwa, wamekuja wanaendelea na masomo, na wengine ambao walikuwa kwenye hatua ya utafiti wanaendelea kufanya tafiti zao.
Aha. Sawa. Na swala jingine ni kwamba tunaambiwa kuna utekelezwaji wa miradi mbalimbali. Tunajua katika taasisi, nje ya taasisi ziko jamii ambazo zinazunguka, na uwepo wa wanataaluma ama usomi ni kwamba kuwe na utatuzi wa changamoto ambazo zinatatua matatizo yaliyopo katika jamii. Kama taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela, mnafanya nini katika ugunduzi au kutatua changamoto ambazo zinakabili jamii kwa sasa, na hasa tukizungumzia swala la ugonjwa wa corona, Prof?
Kuna Niseme kuna hatua ambayo nilizosema awali, zile za hatua za muda mfupi na zile za muda mrefu. Kwenye hizi ambazo ni za muda mfupi, sasa hivi sisi tunashirikiana na serikali ya India. Tuna shahada hapa ambayo tunaitoa ambayo ni ya uzamili ya mambo ya TEHAMA. Tunashirikiana nao kuweza kutengeneza mfumo ambao sasa hivi India wanautumia, ni mfumo ambao ni wa TEHAMA, wa kuweza kuwafuatilia wenye maambukizi na kujua wako wapi na namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mfumo huo sisi kwa sababu tuna wataalamu wawili wametoka India wako mahali hapa, tumesha upokea huo mfumo na tunajaribu kuweka huo ulingane na mazingira ya kwetu hapa Tanzania, na tunashirikiana na serikali yetu ya wilaya ya Arumeru, na tutakapofikia ule hatua ya mwisho kabisa tutakwenda kuuzindua, lakini huko kwenye hatua zile za mwisho mwisho.
Aha. Huu mfumo unafanya vipi kazi na ni kwa nini mmeamua kuuzindua? Unaweza kuleta manufaa gani?
Huu ni mfumo ambao unatumika kule India kwa sababu tunavyojua India ni nchi yenye watu wengi, na sisi tuna mashirikiano nao mazuri tu serikali ya India, na kwa kupitia kwenye huo mfumo, na kwa sababu tuna wataalamu wao wako mahali hapa, kwa walionelea kwamba huu mfumo unaweza pia ukatumika kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu inakurahisishia kuweza kujua huyu, yani wanasema surveillance, yani kuweza kumfuatilia kwamba yuko wapi na ameenda wapi, yani anahitaji msaada gani. Huu ni mfumo ambao utakuwa unafanya kazi kwa namna hiyo.
Kwa hiyo unamtazama ama kwa wenzetu wazungu wanasema unamtrack mtu popote pale anapopita.
Ndio kabisa, unamtrack kabisa. Ya, na ni mfumo ambao utakuwa ni shirikishi, utakuwa ni mfumo ambao ni rahisi kutumia kwa sababu utakuwa ni kwa njia ya message.
Aha.
Ndio.
Kuna mfumo hapa ambao kwa kushirikiana na Nelson Mandela pamoja na wenzetu wa taifa la India unafanyiwa mchakato hapa kwa mtu popote pale mienendo yake, kumfuatilia mtu mienendo yake popote pale ambapo anapita. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunadhani kwamba kwa wakati huu wa changamoto ya corona unaweza ukawa una msaada kwa kiwango fulani. Lakini hapa katika tumewahi kuona kwamba kuna matangazo mbalimbali ama hizi PA ambazo zinafanyika huko mtaani kuhusiana na kuhamasisha watu kujikinga na corona, ambao tunaambiwa kuna wadau ambao mnashirikiana nao wanaitwa Wise Future. Hii ni swala la namna gani, Profesa?
Sisi hapa kama chuo kikuu tuna vituo vya umahiri, yani Center of Excellence, moja ambayo inashughulika na mambo ya miundombinu ya maji pamoja na nishati endelevu au renewable energy. Sasa hii inafadhiliwa na shirika la fedha la dunia, lakini ni mkopo nafuu. Na kupitia kwenye kituo hiki cha umahiri tunashirikiana na wadau wengine, kwa mfano ile kamati ya wilaya ya uratibu na mambo ya utoaji elimu kwa umma ya Arusha DC, ya wilaya ya Arumeru na wilaya ya Longido, na lakini vivyo tunashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu. Tunatoa elimu ya ujumla ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19, elimu tile ya ujumla pamoja na kuwakumbusha watu juu ya ile miongozo ya serikali inayotolewa na serikali na Wizara ya Afya na viongozi wetu wakuu wa nchi. Kwa hiyo ni tuseme ni kama kujenga tu uelewa na kuwakumbusha watu juu ya kujikinga na COVID-19 na kwamba lazima wachukue hatua ambayo ni ya umakini kabisa, kwa sababu maambukizi tunajua kwenye nchi yetu yamepungua, lakini virusi vipo, lazima tuchukue tahadhari.
Tahadhari.
Ndio.
Naam. Kwa haraka haraka wakati tunaelekea kumaliza, tumeambiwa muda sio rafiki sana. Tunaambiwa kwamba hawa Wise Future kumekuwa na mradi, tunajua Arusha kuna changamoto kubwa sana ya maji yenye kiwango kikubwa cha fluoride. Tunaambiwa kuna michakato ambayo inafanyika katika kutibu maji kwa kupitia hawa Wise Future. Ni hasa swala gani ambalo linafanyika hapa kwa haraka haraka, Profesa?
Kwa haraka haraka ni kwamba hawa wamekuja na teknolojia ambayo inaondoa fluoride, madini ya fluoride ambayo huwa yanaharibu mifupa, yanaharibu hata meno.
Vile vile yanafanya maji yasiyo rafiki kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini kupitia mradi huu ambao unatekelezwa kwenye vijiji vitano vya Ngaramtoni na vingine, ni kwamba yale maji yatakuwa salama kabisa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Na vile vile huu mradi utazinduliwa wakati fulani mwaka huu.
Gharama yake ni kiasi gani?
Gharama yake ni bilioni 8.
Mradi mkubwa sana huu.
Ndio.
Nakushukuru sana. Neno lako la mwisho kwa wanafunzi pamoja na wadau wote wa Nelson Mandela.
Ni kwamba tuendelee kujikinga na COVID-19 ili maisha yaendelee, tujenge uchumi wa nchi yetu.
Na tunaambiwa hapa kuna mpaka kuna dawa za kufubaza virusi vya corona.
Hizo ni dawa ziko za aina tatu ambazo sasa tunasubiri vibali kutoka NIMR. Tumeshaziandaa kabisa. Tukishapata vibali tutaanza kuzitumia, tutaanza kuambia wananchi kwa sababu zinafubaza makali ya COVID-19.
Haya, sawa, nakushukuru sana. Naam. Nashukuruni sana kwa kutufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi, nilikuwa naye hapa Profesa Anthony Mshandete, naibu makamu mkuu wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela upande wa ubunifu na utafiti. Hadi nukta hii, Good Morning Tanzania, na turejeshe matangazo haya studio za Dar es Salaam. Asante sana kwa kutufuatilia asubuhi ya leo.
Ramadhani Mvungi, tuna